Thank you, thank you, thank you.
Thank you very much, DJ. Ongetebi, kongoi. Asante sana, tuketi. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Sigei ambaye ni rafiki yangu na ni senator wa sehemu hii, Mheshimiwa Deputy Governor, rafiki yangu kwa miaka mingi, na ni mzee wa busara sana, Mheshimiwa Sigei na waheshimiwa wenzanu, Brighton na Yegon, viongozi pia wenye wako hapa, Mheshimiwa rafiki yangu Toto ambaye sasa anakuwa Mama Toto, viongozi wengine wenye wako hapa wa tabaka mbalimbali, MCAs wakiongozwa na speaker, mzee wetu MCA wa area hii, clear boyot, na nimeona ako clear kabisa maya. Huyu mzee ako sawa. Kanisa ikiongozwa na Father Albert na the team wenye wako hapa, wamama wa WCA, CWA, yeah, CWA ambao umeona vile wameng'ara. Yeah, nashukuru sana shule yetu, wanafunzi ak biik tugul chebo Kaplomboi ak Ndanai ak Sotik ak Bomet, chamgei. Chamgei kokeny. Bwana asifiwe. Ongekatkei kele kongoi. Ya kwanza, amache ale kongoi eng tokset nekikitacha anyo koroni. Ingen ile kakomwoiwo biik chechang kole kongoi amu kenyo. Lakini Father, amwoe anendet ale kongoi, akot inye kelen kemwoe ile kamwoini Jehova kongoi kakat Murkomen. Akot ane ole kiamde inye Father, especially sermon nekekonech rani, ko kalen bas, kanyoru nafas ra anaikei ak Father Albert ak amache akat. So it was a win-win, symbiotic. Yeah? Ak amache ale len biik chechang pengine kakisumbuan Murkomen, kakimut konyo koroni, konyo koyai harambee. Lakini akot ane alen kongoi amu kokikonon nafas sanyor ayochi Jehova kazi eng koroni. Si mutai akikoitoi taji eng biik tugul cheyochini Jehova kazi, ko ane ko akenge eng biik che ngeit kipsengwet kole Jehova, kongoi werinyu amu kiyoiwo kazi imi Sotik, imi Kaplomboi, makunoto? Komache kekonukei kouni ketoret kasitab Jehova. Ikere saa hii kimi yu kwa sababu kingen kele kanisa matinye CDF, matinye tax, matinye budget. Budget nebo kanisa ak chepkondok chekiboisie eng kanisa ko achek chu tugul kekonukei keyochi Jehova kazi. Kakokonech Jehova, konech akot taxes, kelipanech achek salaries, kenyoru alak biashara, alafu sikeweku tuguchu tugul keboisie keyochi Jehova kazi. Ane ko a lakwetab pastor. Lakini kotomo keba kanisa nebo AIC ko kikitoune Catholic. Ane kikibatisan amining eng kanisetab Catholic. Ki baba nenyu kotom kwo kaniset nin ko ki katekista eng kanisetab Catholic. So koleino Mheshimiwa Sigei, PC, koleino kalya nging'ololi, ing'ololi, yani ngetieni kele simama keti, nguyo ingen ng'alekab Catholic. Alechi mi ole u, ko amache amwochi rani alechi abo Catholic eng foundation. Base nenyu ko Catholic, katikati yu kityo yo kakituye other churches eng yun. Lakini saa hizi mi nataka kusema asanteni sana. Kanyo yu kwa sababu kitacha senator. Senator ini ng'wong ko chorwenyu kong'ete kemi university. Kiami klasit agenge eng tayunyi. Ko chepyosenyi ko kimite klasisiek ang'wan chemi nyuma eng inendet. Ko ane chepyoset nenyu ko ki deskmate eng sukul. So kingen kei kwa njia mingi ak Senator Sigei. Akot atkinye kosome kura, ko kikikono threats eng koroni kabisa. Kolecho Christopher, mamoche akerin eng Bomet kabisa. Ngot kityach Bomet ko kenye iboro amu kwa sababu ya Sigei. Lakini we've been very good friends and I want to congratulate Sigei for inviting me here. I want to congratulate also PC Sigei, mzee wa busara, boyot netinye experience na amekuwa rafiki yangu sana na anatusaidia kwa bunge eng kasisiek chemi. Amache alechi pongezi Toto kwa sababu kinyo akinam line akiwa line ne sawasawa. Ingen nde biik alak tete kole nga wacha nikule raha kidogo. Lakini kinyo hii sawa kabisa, ukakwama hivyo, ukaingia pale, ndio hiyo sasa matunda karibu itoke, ile ya Ya kuwa organized. Kingakwai Toto koek kityo nominated, kakinominated eng UDA. Kiakur alechi nyo gaa, konyo akoi gaa. Alechi kabisa Toto, how will you survive in bunge? Ak korom bunge kidogo, ak inyoru salary kidogo. Alechi, bas, ujipange. I was surprised that alijipanga haraka haraka, na unaona huyu mama ako stable sasa, ndio huyo, nini, nini, bas. Namna hiyo, pongezi. Sikutaka kusema uite mtoto Kipchumba kwa sababu wewe unajua jina venye tunapeana kwa hii dunia. Lakini you are like my young sister, and as I told you every day, if you need any support from me, I am there to support, to hold your hand. Especially wewe Toto, because of your age na background yenye umetokea. Ak amache asom biikab Bomet, ngekwai chi kiongozi neu Toto, nekingen kele kikikwai kingen tugul en koroni kele matinye pesa, matinye sijui biashara, ne, lakini tinye kityo muguleldo nekararan neu no akere akwek nebo Toto. Kekochi nafas. Makikwee rani ak kelechi mutai, kalya Toto sikoibu harambee 10,000? Ngiokwee okwek ongen ale hustler. Amache koib 10,000 haraka ndebunu ano. Lakini ngekochi time kele tamit agenge ak oeng, by next term, kowere 100,000 kwo tai, kwo tai. Bora kokiligei akomwoe ng'alekab Bomet akomi ak chepyosok, kekochi nafas ichungwe ikuje mbele. Baadaye kenam ak another hustler aketech. Keba tugul pamoja, ama namna gani? Mi nawaomba kwa heshima tushikane. Brighton hapa tunashikana na yeye, mheshimiwa wenu, na pia waheshimiwa wengine wenye hawajakuja hapa, akina rafiki yetu Mandazi na Kilel. We are all working together as a team, and I like the way watu wa Bomet tunafanya kazi pamoja. Amale kongoi Deputy Governor, amu saa yote nikikuja Bomet, Deputy Governor ndio anatumwa na governor kuja kunikaribisha. Ako ibu salamu vizuri sana. Nataka kusema asante sana. So, kwa sababu ingen governor our relationship ole kikibunu. Lakini leino wa governor nyo agenge, ngo anyo koroni, inyo kotacha agenge kityo, mamwoe chechang. Lakini this one yenye umekuja ni tick, vile amekutuma, nimekubali. Lakini akuje ile ingine ya next month, kwa sababu nitarudi tena tu hapa. Na nitarudi tena na kurudi, kwa sababu lazima tuendelee kwenda mbele. Father, mimi sina maneno mengi leo. Hawa wananchi wanauliza mambo ya maendeleo ya Bomet hii. Ningetaka tu kusema mambo machache. Kwa upande wa barabara tuko na shida kama taifa letu. Tulianza tukiingia ofisi, tulipata mabarabara ambayo iko na pending bill, yaani kazi watu wamefanya na hawajalipwa, ambayo saa hizi makontrakta wetu wengi hawajalipwa kadri ya pesa bilioni 165, ambayo saa hizi haijalipwa kwanza. Hiyo ni pamoja na barabara ile ya Merigi kwenda Longisa, Longisa Chemaner. That road is part of the roads that we have. Pamoja na ile ya Siongiroi, we have also the same problem kwa hiyo barabara. Hiyo barabara zetu za Kenya zote, sio Bomet peke yake, ni Kenya mzima. And hii ni conversation lazima tukue nayo kama viongozi, MPs na sisi tujiulize, ile budget tunapitisha saa hii na iko tu na bilioni 50 ya development na bado pengine itakatwa. Tukienda kwa hiyo mtindo, tutachukua miaka 15 kumaliza hizi barabara. Lazima tufuate, tuketi chini. Na lazima tujiulize swali kama sisi, kama viongozi na wabunge haswa, kwa sababu tuko budget committee, na sisi wote ambao tuko executive cabinet yote, president, deputy na sisi mawaziri, lazima tuketi chini tujiulize, tutachunga namna gani uchumi yetu ndio tupate savings kwa kona fulani fulani, ili tuweze tukaokoa, tuhakikishe barabara zimeisha. Hatuna time. I don't think we have the time and the luxury to do politics of hatred, politics of differences. Saa hizi our time, lazima tuketi chini to find how do we pay 165 billion shillings ya kusaidia mambo yetu ya barabara. Ukikuja tena kwa mambo ya barabara mpya, kuna counties kama hii ya Bomet iko na shida ya barabara mpya ambayo haijafanywa. Hizo barabara ya sehemu hii, tunasema ya kwamba barabara hizi iko na shida kubwa kwa sababu nyinyi kwa wakati fulani serikali iliamua hatutaongeza kuendelea mambo ya barabara hapa. Sasa hamko kwa pending bill vile ilifaa. Ndio unasikia Mheshimiwa Sigei walikuja, tumeketi nao wote na senator, governor, I mean senator, MP na women rep na nyinyi wote, tukasema barabara ya Kamkunji ikuje Korgor, iende mpaka Labotiet, lazima tuweke sasa mpango ya kuweka tarmac. Tukasema pia barabara ya Ndanai pale iende mpaka Chepalungu, sehemu ile ya Siongiroi, lazima tutafute njia ya kuexpand hiyo barabara. Tumesema tena kutoka Labotiet lazima iendelee iende mpaka, no, no, not Kamkunji, the other side of Narok. Tumesema wapi? Kilgoris, yeah. Iende iteremke iende Kilgoris. Hiyo yote ndio iende ishike ile barabara ya Isebania, iende ikuwe international kama vile imesema mpaka Tanzania. Hiyo ndio mpango za barabara ambayo county, hiyo a few of them. Those are new projects that people would like us to do. Tuko na barabara Konoin kama hizo, tuko na barabara kwa Central kama hizo, new roads that we want to develop. Lakini pia tuko na shida kama nchi kuokoa ile mabarabara ilianza. Kulikuwa na program ilikuwa inaitwa Low Volume Seal. Ya, Low Volume Seal ilikuwa inachunga mabarabara ambazo kama hizi nimeambiwa na my friend, kama barabara ya Silibwet, ya, kwenda mpaka Olenguruone. Saa hizi Mheshimiwa Tonui akiwa upande ule wa Kuresoi alinitumia jana mapicha, ni potholes ni kubwa kubwa kwa hiyo barabara. Na inakuwa ni challenge kwetu sisi kujiuliza, barabara iliwekwa kwa low volume seal, lakini ilikuwa kati ya ile mabarabara yenye haina ile inaitwa maintenance. Hiyo ni the same as ile Brighton amesema ya Koiwo, hiyo ni the same as Changoi, Kaptengecha. Those are the number of roads. Ni kama hii sasa tunataka kujaribu pia kutengeneza katika our project yenye inakuja, hiyo ya Daraja 6 Chebole, ndio part of these roads ambayo ilikuwa imeharibika. Tumesema these orphaned roads, na mimi na address wabunge wenye wako hapa, we have to find resources ya kujiuliza hii mabarabara ya KeRRA yenye haina maintenance, kwa sababu ile kidogo inakuja constituency haiwezi ikafanya hiyo barabara, because ikifanya itachukua pesa yote ya 3 to 4 years. We again, I have a plan. Si lazima tutangaze kwa hapa, nitakuja tuketi kama wabunge wote, na I request you to support that plan ya kuhakikisha tuna raise resources kidogo kwa road maintenance levy, na yenye itakuwa juu kidogo we contain about 10% ikae na KeRRA iokoe hizi barabara. And that plan is for 2024, 2025, so that next year hiyo barabara zote nimesema, hiyo barabara ya Silibwet na zingine, tutakuwa tumemaliza kwa ile kazi yenye tunataka kufanya. Barabara hizi zote yenye iko Kenya yetu ni kazi sio kidogo, ni kazi kubwa. Na Mheshimiwa Rais ametupatia kazi sisi kama baraza la mawaziri tumsaidie, akiongozwa na naibu wa rais, kusaidiana pamoja kuhakikisha hiyo kazi imefanyika. Mimi kama kijana wenu wa nyumbani hapa, mimi sina time sasa. Mimi nilitoka kwa arena ile ya kuongea kama kina Kiborek na hawa na Sigei na hao wengine wako na freedom, na kina Brighton wako na freedom kuongea sasa kabisa, kulimana. Mimi sasa ni waziri, nikisimama tu nasema barabara imefanya hivi, imefanya vile, imefanya vile. Lakini pia niko na nafasi ya kutoa mashauri generally kama kiongozi wa nchi yetu, ya kusema kwamba tushirikiane pamoja, tukue kitu kimoja. Tukitaka kumaliza ili project ziko nchi yetu, tuko na shida mingi. Nyinyi mnataka airstrip kwa hapa Bomet, itajengwa aje kama hatutashirikiana pamoja? Mimi naomba Mheshimiwa Deputy Governor, mwambie Governor tushirikiane, anitembelee kwa ofisi, tujiulize tutapata wapi shamba ya kuhakikisha ile airstrip yenu ya Bomet hapa inaweza kuwa expanded ili tuweze tukajenga an airstrip yenye itasaidia watu wa Bomet. Wewe Deputy Governor umesema barabara za hii Bomet ni mingi yenye iko kwa county government. You want some of them to go to national government. Itaenda aje kama hatuwezi keti chini na governor? Itaenda aje kama governor haandiki barua kwangu kusema, "Mheshimiwa Waziri, chukua hizi mabarabara mbili, tatu, nne"? Na asipoandika kama governor, wewe saidia yeye kuandika, kwa sababu kesho miaka 5 ikiisha, watu wa Bomet hawatauliza ilikuwa ni Bomet County ama national government. Wataona tu ni serikali ya William haijaweza kusaidia watu wa Bomet. And I want you to mwandike, mwambie governor, nimesema leo nikitangaza, watu wa Bomet wakisikia, andika hizo barabara unataka ikuje national government. Sisi ndio niweke program ya 2024, 2025, Ifanywe maintenance, iwekwe murram mzuri na culverts mzuri, so that kwa sababu gavana wengine wanakuja ofisi yangu, na mimi nataka kutangaza ofisi yangu iko Transcom House, 8th floor, na any governor anakuja, anakuja kwa sababu anawakilisha county, anakuja straight. Mwambie governor hakuna appointment, hakuna visa inahitajika, akuje tu straight, tukuje tupange mambo ya kuhakikisha barabara zetu zimesonga mbele ili tuende kwenda mbele. Na niko tayari kusaidia watu wa sehemu hii. Hata kama hatuna pesa ya lami, at least tuko na uwezo ya kutafuta hii ya murram kusaidia makaunti zetu na kuweka culvert nzuri, ndio watu wetu watembee. Hata vile PCCK amesema, ameniambia kwamba hata wakati tunangojea barabara ya Kamkunji Korgor tuweke lami, si tuweke, upanue na uweke murram mzuri ili iweze ikakuwa access. Ameniambia hata hii ya TTI, ili TTI ukuwe accessed kwa Makutano, si tupanulie, uweke murram mzuri, watu wakuwe wanatembea, tukitafuta pesa ya kuanza mwaka hiyo ingine mambo ya lami. I will do that, PCCK, and I will make sure that hii kazi yangu nimekuja hapa isikuwe tu nilikuja harambee. Unajua kuna watu, and I want to address that problem here. Kuna watu wako na shida na waziri akienda kutoka kaunti nyingine na ingine, Jumapili ako juu hapa kwa harambee, ako nini. Hatuendange tu harambee, mheshimiwa, yes, Mheshimiwa Father. Hatuendi tu harambee ati nimekuja hapa kufanya harambee. Mimi nakuja harambee, hiyo ni agenda kando. Lakini mimi nakuja kuangalia barabara iko aje Bomet. Viongozi, ninapata viongozi wa chini kama ule hustler governor ya raia anapata nafasi, anasema kitu kidogo, mimi naandika. Si namna hiyo? Kwa sababu hii ndio interaction. Unapata, nilipata hata mama moja akanipeleka kando, akaniambia, "Yenyewe ukiniwekea tu murram barabara ya kwenda sijui mpaka shule fulani, nitakuwa nimesaidika." That is leadership. That is a cabinet that is responsive to the people's issues by going to the ground, asikizane na wananchi. Sasa kuna wengine wanataka tukae tu ofisi na tuandike makaratasi. Sijui wanaogopa sisi kwa sababu gani? Sisi tuko area, tutatembea. Wale wa Emurua Dikirr wameniomba nikuje huko, nitakuja huko kwa wiki 3 hivi iko mbele, tukuje tuangalie hizo barabara za huko na hao MCAs. Nikipata mtu yote, nikipata MCA ya kutembea naye, naenda na yeye. Nikipata MP, naenda na yeye. Nikikosa, naenda kutafuta na mzee wa mitaa. Nikikosa, hata pastor mwenye ako hapo anionyeshe ile kazi iko hapa. Mimi kwa sababu sasa siko siasa, siko nini, I want to work with all the leaders to make sure that this place is connected na ikuwe mzuri, iendelee mbele. Mnajua airstrip yetu hii tutajenga. Airstrip yetu ya Kericho ya Karenga, tulienda kujenga juzi before ile celebration tulikuwa nayo, tukapata shamba ni kidogo. Mheshimiwa Rais na mimi tumeketi chini, amenisaidia kuongelesha wazungu, tutaongezewa shamba hapo Karenga, tutatengeneza a more bigger runway yenye ndege kubwa inaweza land kwa Kericho. Sasa nyinyi wa Bomet msilale, wakati tunatengeneza Kericho, mnipatie shamba nitengeneze pia Bomet, kwa sababu nataka pia niwache legacy mzuri ya rais katika Bomet County. Mmesikia hiyo maneno? Tuko na mashida ya accidents kwa barabara. Mimi naomba hapo, Father, tusaidiane. Watu wengi wanauawa barabarani kwa sababu ya recklessness ya drivers na passengers wenye wanakubali kupanda gari yenye imejaa. Wewe ni Mkristo, umehubiriwa hapa na umekula komunio. Alafu ukifika barabara unasema, gari imefika 14 people, unasema, "Songea, songea, tujazane kidogo, tupendane." Wewe unapendana nini? Ngojea matatu yenye inakuja. Unapanda, mtu anapanda bodaboda na bibi yake na mtoto na everything. Na hiyo mwenye bodaboda anaendesha, ananuka pombe. Lakini wewe unasema, "Pengine ameombewa, nitafika nyumbani." Na wengine hawafiki. Yet Mungu ameshakupatia akili ya kuamua. Na I don't want this behavior to continue, where people wait for a problem to happen and then they take pictures and send it around and say, "Where is the minister?" We should take responsibility. We are doing something. Tumeweka NTSA kwa barabara, kuna programs za kuhakikisha kwamba road signage imewekwa. Sasa nchi yetu imekuwa primitive, iko na bumps everywhere. A very progressive country should not be having bumps, because if drivers were responsible, a country should not be building good roads and then naweka 100 bumps. We should have responsibility. Citizen responsibility is the most important thing that will sort our road problems. But even as we do so, highways zetu tumesema tunataka kuweka a major cameras, na hiyo procurement process nilitangazia nchi. By end of this year tutakuwa tumeweka kusongesha macameras kwa barabara. Tutakuwa tunakupiga fine directly tukikupata una overspeed, overlap ama unafanya makosa kwa barabarani. Hiyo ni mpango yenye tunafanya. Mliona juzi tulikuwa na Rais Museveni na mimi nilikuwa na mawaziri wa East Africa. Tunatafuta njia ya kuhakikisha ile SGR tumetoa sasa kutoka penye inaitwa Duka Moja. Imewachwa kwa msituni huko kwa katikati tu, in a dark place huko. Imekaa huko kwa mahali inaitwa Duka Moja, hakuna duka hata. Ni mti moja actually, sio duka moja. Iko mti moja. Yaani after Naivasha ikapelekwa ikakaa mahali. Sasa ukiambiwa mwisho ya SGR ni wapi, ni mti moja. Lakini sasa katika serikali yetu tunataka kutoa hiyo SGR kutoka Naivasha, ipite hapa Narok, ikuje hapa Bomet, iteremke iende Kisumu na iende mpaka Malaba. Hiyo ni program ambayo tuko nayo ya kuhakikisha, na tumesema this time round extension ya SGR haitakuja tu ile ya kutembea, hapana. Tutaweka economic zones everywhere. County kama Bomet hapa penye itapita, tunaweka hapa economic hubs, ile tutafanyia biashara, tuandike watoto wetu kazi, tufanye maneno yenye inasongesha nchi yetu kwenda mbele. Ni Kipchumba ndiye anaongoza hiyo kazi pia ya kuhakikisha imefanyika. Na rais ameniambia niketi chini na marais wa East Africa, wa Rwanda, wa Burundi, wa Kenya, South Sudan, mpaka DRC. Tunaketi chini pamoja. Tunataka kuunganisha Indian Ocean mpaka Atlantic Ocean, kutoka East Coast to West Coast. And that I have a big vision for Africa. Sometimes watu wananiongelesha hapo wanafikiria mimi ni mtu tu jua kali hapa. I speak about Africa, you know? Mnaongea mambo ya Queen Pin, sijui nini. Mimi naongea kuhusu Africa. Let's be serious. We want to connect our continent so that we can have greater business. Our young population in the continent of Africa that has a median age of 19 shall have an opportunity to get jobs if we have a greater connectivity, if it's the trade and investment that is connected by transport. Hiyo ndio kazi tunajaribu kufanya. Na tunasukuma. Kuna watu hapa saa yote tu wakiona maji inatoka kwa airport, ati kuna leakage kidogo, wanaenda kupiga picha, wanasema Kipchumba, Kipchumba sijui nini. Sasa ongea sasa hata siku ingine mambo ya SGR, ongea vitu tunafanya kwa port. Saa hizi LAPSSET Corridor tumepata biashara kubwa, mzigo inaenda, inaenda mpaka huko South Ethiopia. Na tumefungua, hii serikali ni ya kwanza kufanya LAPSSET Corridor ifanye kazi, na itaandika watoto wetu kazi kwa transport, kwa port, kwa all that corridor, mambo yenye tunafanya. Hiyo yote tunataka kushikana pamoja. Mnajua Mheshimiwa Rais anapenda nyinyi. Mmesema mambo mingi hapa, request nimeandika hapa, mmeniambia nipelekee rais na nitahakikisha nimefikisha. Mambo ya electricity, PC Sigei amesema amemaliza. Amemaliza kwa sababu walikaa chini na Waziri Davis Chirchir. Kesho rais atatangaza mpango mpya ya kuweka stima kwa Kenya mzima, na mtasikia hiyo mpango. That is why tulikuwa tunakuja hapa na Mheshimiwa Davis Chirchir, lakini nilipitia nyumbani kwake hapo Chebango, rais akamwita, ameenda Nairobi, akienda kupanga kutangaza mpango mpya ya kuhakikisha hii electricity imezungushwa kwa dunia hii. Kwa hivyo nimekuja na salamu ya Davis Chirchir. Mnazipokea? Si ni mtoto wenu wa hapa nyumbani? Na sijakuja na mkono tu, nimekuja mzuri. Yeah, so mi si mtu ya kutembea tu na salamu bure. Mtu akinipatia salamu yake anasema lete pesa yako. So nimeleta na amewasalimia sana. Mambo ya TTC yenye imesemwa nitahakikisha nimepeleka. Mambo ya maji, mimi najua rais kwa sababu alinituma China siku moja, akaniambia niende nisukume program ya maji ya Bosto Dam. Tunarudi na rais China mwezi wa 10. Na ikifika hiyo mwezi wa 10, tunaomba Mungu tutakuwa tumesukuma, tuende tu sign Bosto Dam ndio ianze mwaka kesho, tuhakikishe watu wa Bomet wamepata maji kupitia Bosto Dam. Na nimesikia hii mambo ingine yenye mmesema, mambo ya university expansion. Niliambia hao viongozi when we sat down together, hii university yenu mko na bahati sana. Instead of you, kuna viongozi hapo Bomet walikuwa wanapigana ati hospitali itaenda Kericho, sijui itaenda Kipkelion, ama ikuje sijui Litein ndio ikue katikati. Nikamwambia hawa, hiyo ni short term thinking. Nyinyi wachana na ya Kericho, waweke penye wanaweka. Hii hospitali yetu ya hii university yetu ya Bomet, peleka Longisa, ni sawa tu, wachana. Peleka Longisa, tuchukue Longisa nini, hospital, badilisha ikue University College ya Medicine ya Bomet University.
Alafu inakuwa referral, Longisa Referral Hospital. Inasaidia watu wengine mpaka Kajiado. Usiende kufuata ile ingine iko wapi, wacha waweke penye wataweka. Lakini nyinyi wa Bomet hapa, you have a bigger vision. Na pia again, kama ni nini, ambia gavana kuja tuseme hiyo maneno, asipotee sana. Tunaweza sema, yeye ndiye anaweza endesha. Unajua, let me tell you, DG, na ngamwae kutit, ingen ile viongozi alak sahi che governors, akot chemabo kutit, cheu Gladys Wanga. Ngoit kityo saa 12 kokutunyot kwo State House. Akole mamwaita. Ngoit yundo kolechi president, otoreto kabisa, atinye sipitali nemite Homa Bay. Kolei president, lakini amache atoret chebo gaa kwanza. Kele ngeker kele miano Barchok, kele ngetoret ni, si ngoitu Barchok mutai, kenye ketoret. Kimeche, amache amwaun, mamiten nafas age. Makitinye nafas age biikab kutit kenyoru president. Ingele ikase bichu ng'ololoti en koroni kole kimeche kingpin, kimeche Mutai, kimeche ne, sikenyor president nebo Kenya ko korom. Yo itinye president akot nda 1 hour, imwaite ng'alekuk tugul. Amu tiana biikab Kenya chemeche ketoret en koroni. Amache asomok kou county government, olisten tuguk chebo gaa cheu chu, projects cheu chu, si mutai ngonyone president 2025 koroni, konyo kolauncheni tuguk chemite barak chemuche kotoretech keba tai koik viongozi chebo koroni. Na nilienda siku ingine na seneta yenu, akaenda kutetea hiyo university. Na rais akapiga simu moja, ile yenye Sigei alikuwa anataka ifanywe kwa hiyo university, kutangaza kila mtu ajue, ikafanyika na ikabadilika vile alikuwa anataka. So if we have an opportunity, let's use that opportunity to make a difference in this county and in our country. Kwa hivyo, mimi nawapenda sana. Achamok. Tos otocho koroni? Obo gaa anan mobo gaa? Cham koleino biik alak, singanyo Bomet, lazima acheng visa. Achenge visa anyone gaa? Mami gaa? Mabo kutit? Ang Keiyo ak Marakwet ii, ak koroni bo Kipsigis ii, makibo surumbet agenge? Maki lagokab chito agenge? So, kalya sikotoi biik alak siasa chekibendi ak kele, oh, achek Kipsigis saa hii kimeche kepangan kei, kitinye kimeche keba ano? Chito nemi ng'echeret saa hii kobunu ano? Mabo Kiptere Kericho yu? Bunu ano? Kimeche biikab Kalenjin, amache amwoiwok. Kimeche biikab Kalenjin, achek ke Kalenjin en Kenya mzima, ngetuyech tugul, akoi Sebei, akoi Pokot, akoi ano, ke 12%. 12%. Sikesir kura nebo Kenya, lazima inyoru 50 plus 1. Tekecheng'e 38%. Ngot iweke chito imete cho 12%, iweke let, ainye ile, oh, abo Marakwet, abo Keiyo, abo Pokot, abo Kony, abo Kipsigis. Iite saa ngapi 50%? Makeweke let ieku mtu kabisa, yani, hesabu minus. Saa hii kimeche kandoik tugul, chi tugul nekikikonin nafas itelelchi ng'alekab Kenya eng ole imi, ingotok boisionikuk, amu mutai boisionikuk chemuch kotoretin iit ele makat iit. Iman anan maiman? Anan kikwee ng'alek kityo? Amache chito nekonu atindonik kole kitendawili, kitendawili, kole ingen nee, kole angen amwa ni. Hapana. Kesho, kesho hata hiyo yenye hii watu wanatafuta, hiyo kesho inahesabiwa na matendo. Ndio unaona mimi nasema barabara ingia hapa, airstrip ingia hapa. Because kila mtu lazima atembee na report card yake. Lakini ngiitu report card, ngiitu ichekeshan biik, kebir makofi, ngeit gaa keteb kele kamwa nee, kele kamwa chekororon kityo, makingen kole kamwa nee, lakini kakiboiboitu. Kimeche kobwa tuguk kobwa ano? Gaa. Amonyoru wasiwasi. Ane kiami ak Arap Ruto kong'ete 2013. Angen ole kikicheng'ta serikali nekimi saa hii. Bichi kenyor serikali korom. In the last period nebo Uhuru Kenyatta ko kimi che ng'wonen kabisa che makimwoe eng yu. Kimwoe kityo amu ki murenik kemuitoi. Akere biik alak che ng'ololi siku hizi kole, oh, achek murenik kitii Arap Ruto. Lakini koitu oino? Itu chito saa 12 ale nyo atii Arap Ruto.
Ako inendet nekile koik for about 10 years. Inye iti jioni jioni, itinye chito nekakochut ng'echeret, ang atkinye kecheng'e kimi ano. Kimache, amache amwoiwok, kingen acheket kele serikali hii itaenda upande gani na tutakaa namna gani. Monyoru wasiwasi. Ngokas kole koking'alal en emet kemwa ne, achek chekikimi orit ketou safarini, kingen kele president nebo Kenya Arap Ruto ko chi ne une. So, mating'et chito kityo yo mengen kiy, itou ikerekei community. Ile achek anim, achek clan ng'o, achek ni. Ibu akili yako kwa meza, ainyo imwa tuguk chekingen achek cheki namna hii, namna hii. Anyway, sio leo. Ya, tutasema siku nyingine. Kwa hivyo, hii shule yetu iko na principal ama hakuna? Hawa wanafunzi mmeimba mzuri sana. Pigeni makofi hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi wameimba vizuri sana. Na ilikuwa kuimba ama ilikuwa ni habari? Wewe ndio ulimecoach watoto, unaambia, "Waziri anakuja, omba hii, omba hii." Ama wewe unafikiria sijui, si nilikuwa mwanafunzi kwingine. Sema waziri atapita hapa, tutengeneze shairi na kutangaza habari. Kwa sababu ya hiyo, najua kazi yangu sio mambo ya shule. I am not, niko kwa idara ingine. Lakini niko na marafiki. Si ndio? So ile darasa ilisema nitajenga moja. Yeah. So mpange na Mheshimiwa PC Sigei, next week nitoe ya kuanzia. Alafu, si mmesema in 4 months inakaa namna hiyo? Na yangu ing'are kidogo ishinde ya kidogo. Ikae kama ya waziri, sio ikae tu hivi namna hii. So next week PC atakuja kuchukua the first tranche, alafu tuanze. Mkitaka malize in 1 month, nitamaliza. Mkitaka 4 months, nitamaliza. Ikuwe namna hiyo. Anan nee? Simoe kutyo kutembea tembea hapa, si ndio? Akang'ara, principal, kailabat. Kechakta, anan itinye makosa, kaunamin makosa? Kechakta. So, kwa sababu nimekuja sehemu hii, watoto yetu hawa na walimu na nini, niwapatie 100,000 mkunywe chai. Yeah? Asante sana. Mkuwe nao. Namna hiyo. Kwanza yule alikuwa anaongoza habari aongezewe mkate, isikuwe nusu, ikuwe full yenye atakula. Pigia hawa makofi. Kwa hivyo nataka tufanye harambee. Anan nee? Nataka tufanye harambee. Nimesikia budget. Mimi pia natangaza hapa wazi wazi kwamba bora tu kuna harambee ingine itafanywa kumaliza, lazima mkono yangu ikuwe hapo. Tumekubaliana? So, Senator Sigei, mpaka hii kanisa iishe, mimi ndio patron. Kaikas ng'alechu kamwa? Sigei, umesikia? I am the patron. There is no harambee which will happen here bila kuulizwa mimi. Yeah? Mpaka ifike 25 million iishe. Si namna hiyo? So tuanze leo, lakini makitebi zaidi. Ngitoi 6 months kanisa imeisha. Kuna kanisa ingine nilienda huko kele, oh, kuja tuchange, kele kitou Arap Moi, siku ya Kibaki harambee ikaenda chini kidogo, lakini baadaye konyo kotoretech Arap Ruto, alafu sasa Uhuru alikuja, kuja umalize. Nikashindwa hii kanisa aina gani? Na unajua makosa ya kanisa zingine wanakula pesa. Lakini Catholic hawakulangi pesa unless ni ya upande huu. Unajua kanisa yenye inatoa pesa mingi ya harambee, ndio hiyo haiwezi kula. Kwa sababu wameweka pia yao. Si namna hiyo? Mimi na trust nyinyi kama kanisa, leadership, na wewe ni mwanabiashara nakujua. So mchunge, muhakikishe mmemaliza kanisa in 6 months. Si tumekubaliana in 6 months? Alafu mniite sasa kanisa yenye hakuna anything, ni kuomba tu na mimi natoka. Hakuna harambee, hakuna chochote. Asanteni sana na Mungu awabariki. So nifanye nini? Sasa letee mimi sasa habari. Sorry, naenda Nandi huko. So, and you can see it's about to rain. So nataka tufanye in a very brief moment. Nangojewa na Governor Sang huko Aldai. Kanisa okono chekwok.